Moja kwa moja tukiwa kwenye International Airport ndani ya jiji kuu la Bujumbura, Melchior Ndadaye, na hapa tumekuja kupokea wasanii, ila ni msanii mmoja kwanza, Babbi Music ndio tuko naye, upande mwingine pia Dr. Cloud ndio tuko naye. So hatujui kitu gani ambacho kinaendelea, ila niko na Babi. Karibu sana mzee.
Bana, nashukuru.
Bana, uko fresh eh?
Niko fresh kabisa.
Ni Babbi Music ambayo na pia unaweza kujitambulisha kidogo, watu wanakujua kama Mtanzania hapa, sometime na confuse watu nini. Wewe ni Mrundi au ni Mtanzania?
Mimi ni Mrundi.
Umekuja Burundi kwa mara ngapi?
Ndio. Mara ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza. Karibu tena.
Bana, nashukuru.
Umepaonaje hapa?
Pako fresh, naona watu wako fresh, kila kitu kiko fresh. Upepo mwenyewe mzuri. Nimefurahi.
Mtu akizungumzia Babbi Music tunamzungumzia tu kwa song zake na video zake kali tunamuona, ila hatujui kabisa ni kitu gani ambacho sasa hivi kimemleta Bujumbura.
Kilichonileta hapa ni kwanza niko na project na Dr. Cloud ambayo tumeitengeneza, nimekuja hapa ili tuimalizie.
Dr. Cloud ndio amekushusha Bujumbura au pia kuna familia ambayo amekuja kuangalia hapa?
Nimekuja kikazi.
Umekuja kikazi. So kama sio siri, kuna baadhi ya watu ambao wengine ambao tutafanya nao kazi tukiachana na Dr. Cloud.
Inawezekana kwa sababu nina muda mrefu hapa, kwa hivyo kuna muda wa kutosha kufanya chochote kile.
Okay, karibu tena ndani ya jiji kuu la Bujumbura. Naamini pia kuna kazi nyingi ambazo utakuja kufanya pamoja.
Bana, nashukuru na nashukuru kwa kunikaribisha Burundi.
Hali ya hewa unaionaje?
Fresh, upepo mzuri.
Okay. Dr. Cloud upande mwingine.
Yeah, man.
Bana, naona umekuja kupokea ndugu yako hapa ni.
Yes. Yeah, lazima.
Amesema kwamba umekuja kufanya naye kazi pamoja au vipi?
Naam, lazima.
Ni project ya audio na video moja kwa moja au kuna zingine kazi ambazo biashara zingine ambazo mnazo?
Kuna project kwanza hiyo ametueleza mwenyewe, na pia kuna zingine pia zitakuja baadaye, lakini mtajulishwa baadaye.
Okay.
Zinakuja
We kama ni mwenyeji tayari na huyu ni mgeni, ni kitu gani ambacho pia umemwandalia kama mgeni wako yani?
kumwandalia lazima tumuonyeshe kwanza kwao nyumbani.
Mtaa.
Unajua ndo mara ya kwanza anafika hapa. Unajua huyu kazaliwa huko.
Okay.
So ndo mara ya kwanza yeye hufika hapa. So kwa hiyo kitu tumemwandalia, kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi vizuri sana bora.
Okay.
Kuna chakula pia, chakula ya hapa
Okay.
Nasikia sikia mkeke, sijawahi kula.
mkeke,
Nasikia sikia mkeke.
Mkeke hajawahi kula nini?
yes, mkeke pia unajua
Lazima tule.
Okay.
yes.
Kuna utafanya muda gani hapa?
Na muda wa kutosha kabisa.
Muda wa kutosha, unamaanisha miezi miwili mitatu uko hapa yani.
Na muda wa kutosha.
Project za music naamini kwamba ndo kazi zako, ila hakuna project nyingine ambayo pia itakuwa imekuleta hapa Bujumbura
Ndo kazi zangu. Ni project za music ndizo zimenileta.
tu. Bana, karibu tena.
Nashukuru.
Nikiripoti kama Msasa Online TV, mimi ni Remson Burundi, kupitia mitandao ya kijamii pia napatikana hivyo ni.
Lakini pia yuko na lebo pia huko Marekani huyo.
Lebo Marekani.
Na pia kuna wa Nigeria pia wanafanya
Utasaini wasanii hapa nyumbani au?
Bana, kiko ni kitu ambayo nakifikiria.
Au ni siri mzee?
Lakini sasa ndio hivyo, hauwezi kusaini mtu bila kujua unamtoa wapi unamfikisha wapi. Kwa hivyo ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria na kikitokea nitashuka tena, tutakifanyia launching, mtaona kila kitu.
Okay. Bana, asante sana.
Ya, tunashukuru.